Ya Dr. Njunwa Pontian Kaena alikuwa msomi mhandisi wa mitambo. Mwenyezi Mungu amempenda na amemuita katika kipindi hiki, lakini ameondoka katika wakati ambako tulimuhitaji sana. Dr. Kaena ni mmoja wa washauri wangu, walikuwa wakinishauri na kunielekeza mambo ya LGI, Local Grown Industries. Alipenda viwanda vidogo vidogo na aliamini katika hiyo. Na mimi nilipotembea maeneo ambako alikwenda kufanya ubunifu, alikuwa analenga kutengeneza dryer za kuweza kukausha mazao, kukausha samaki, lakini alikuwa ameanzisha chuo ambacho katika chuo kile ametengeneza mashine ya kuchukua ile magamba ya ndizi, vigogo, kuweza kutengeneza yarn au nyuzi ambazo kimsingi ni imara na ngumu kuliko cotton yarn ambazo alikuwa anataka kwa mfano sehemu ya Kagera ambako kuna hayo majani kwa wingi, basi hii takataka ingeweza kugeuzwa mazao. Lakini alikuwa ni mjumbe wa TBS akiweza kushiriki kwenye kuseti standard za mechanical, na tulipokuwa tunaelekea kwenye automobile industry, ujenzi wa magari Tanzania, nilikuwa nikimtegemea na alinipa nyaraka nyingi ambazo niwapo wataalamu wangu watengeneze sera, na alikuwa tunamtegemea atuongoze katika kutengeneza automobile industry. Ni mjumbe, alikuwa akishirikiana na Costech ambako kule tunafanya ubunifu. Kwa hiyo naweza kusema sincere kwamba tumempoteza mpiganaji ambaye tulimtegemea katika vita hii. No, mambo aliyokuwa anafanya alifanya na wenzake. Alikuwa ni mfanyakazi bora, alikuwa ni mbunifu. Nina imani vijana watapenda kufanya umahiri kuonyesha nafasi inazibwa. Ninachoweza kusema mimi kama mbunge wake na kama waziri ni kuwahimiza vitu walivyovisoma vingi msingi amepata Tanzania, tusome vitu vile vile, na serikali imeanza utaratibu wa kupeleka vijana maalum nje ya nchi. Wizara ya Elimu itatambua yale mapengo yalipo, waweze kupeleka walimu wazuri wakasome waje kufanya kazi alikuwa akifanya Kaena.
Mimi naitwa Edwin Njunwa Kaena, ni mtoto wa marehemu na ni mmoja wa watoto wawili wa marehemu. Lakini taarifa hizi tumezipata sisi kwa masikitiko sana, kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Mimi nilikuwa huko mkoa wa Kagera nikisimamia taasisi yake ya teknolojia na ubunifu KITI. Na binafsi kama familia tumepata taarifa hizi kwa mshtuko sana, kwa sababu alikuwa haumwi, lakini ilikuwa ni ghafla. Na nakumbuka ile siku ya jana yake saa 6 alikuwa amenipigia simu akiniambia kwamba unaendeleaje, unaendelea vizuri, basi endelea kupambana, hakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika hali inavyotakiwa. Na kweli alikuwa ni mzee wangu, alikuwa ni rafiki yangu, na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitaendelea kumsifu na kumshukuru ni alikuwa anapenda kutumia elimu yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ufundi na wanapata kuweza kujiendeleza kwa maana ya ajira. Na hicho ambacho ndicho nitamkumbuka, na niseme tu tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu apate kutupa nguvu tuhakikishe kwamba yale yote aliyoyaacha na tunayaendeleza yafikie hatua ile inayotakiwa. Na bahati nzuri kila kitu alichokuwa kikifanya alikuwa akitushirikisha sisi kama wanafamilia, kwa hiyo tunaelewa nini cha kufanya kwa wakati upi na kwa kina nani. Kimsingi alikuwa amefikia elimu ya PhD, alikuwa na PhD katika construction management, na katika PhD yake alivumbua mashine compactor, road compactor, ambayo alivumbua ilikuwa mwaka 2004, na aliyekuwa waziri wa ujenzi kipindi kile Dr. John Pombe Magufuli ndio aliizindua. Na yeye kufikia lengo la kuvumbua mashine hii ni baada ya kuhudhuria moja ya mikutano ya wahandisi ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Magufuli. Akawa amewaambia wahandisi, nyinyi kama wahandisi wa kizalendo mna kitu gani cha kuchangia katika maendeleo ya Tanzania? Basi mzee wangu marehemu Dr. Njunwa Kaena akawa ameamua kubuni hiki kifaa ambacho mara ya kwanza vilikuwa vinapatikana nchi ya Uchina. Kwa hiyo ndio ikawa amempatia PhD yake. Lakini vile vile mbali na hapo amekuwa ni senior lecturer pale DIT hadi mauti yanamchukua.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.